Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kubonyeza button nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe.
Kwa siku jana taarifa zilianzia hapa. January Makamba aliposti kupitia Twitter akaandika, nimezungumza na baba yake Mo Dewji, habari za kutekwa kwa rafiki yetu Mo ni za kweli. Nimetikiswa sana. Naam, polisi walitoa taarifa kamili. Mohamed ana familia na watoto wadogo, tumuombee na familia yake, tusaidie kutoa taarifa zitakazosaidia kupatikana kwake. Kamanda Mambo Sasa alizungumza kwake kuhusiana na kwamba kuna CCTV kamera zipo, kwa hivyo zitachunguzwa zaidi. Lakini pia Makonda alizungumza kwake na kusema kwamba kamera zitafungwa Dar es Salaam nzima na mipaka ya Dar es Salaam. Kwa hivyo hakuna gari ambalo litaruhusiwa kutoka, hasa yale ambayo yalionekana kwenye CCTV kamera. Kwa hivyo kila kitu kitakwenda sawa. Akatoa hofu wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hasa wananchi wa Tanzania, hasa Dar es Salaam, kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Lakini pia kupitia moja kati ya habari ambazo zilikuwa zinaenea jana kwamba Mo si mfanyabiashara au tajiri wa kwanza kutekwa, basi kuna wafanyabiashara na matajiri wengine sita. Kwa Mo ni mtu wa sita kutekwa, kuna watano waliotanguliwa. Wa kwanza alikuwa ni Shiris Gato ambaye ni kutoka Afrika Kusini, lakini mwingine alikuwa Andre Hanekom, huyo hapa alikuwa ni Msumbiji, lakini mwingine alikuwa ni Leatig Ali Patka, huyu ni Afrika Kusini, Michael Obi kutoka Nigeria, lakini Simkombozo Mjwara alikuwa ni kutoka Afrika Kusini. Kwa hivyo mashaka ya watu wengi sana ni kwa nini matajiri wakubwa wana pesa nyingi lakini hawapendi kuishi na bodyguard kama Mo. Lakini kitu kikubwa ambacho pia hatukifahamu ni kuhusiana na SMS za vitisho. Dereva wa Mo alizungumza na waandishi na kusema kwamba kuna meseji mbili tatu ambazo Mo alimwambia kwamba anatumiwa na hivyo wawe makini zaidi. Na kwa kitu ambacho pia tulishangazwa nacho ni namna ambavyo watu wengine zilikuwa zinasambaa rumors kwamba kupitia CCTV kamera wale watu hatujawaona, lakini niwatoe shaka kwamba wale watu walionekana, kwa sababu Kamanda Mambo Sasa alisema kwamba kupitia CCTV kamera tumebaini kwamba kuna wazungu wawili na Watanzania wengine, hivyo zoezi zima litakwenda sawa la kufahamu ni kwa nini ametekwa. Kwa haraka haraka unaweza kuwa unafikiria kichwani mwako, kwa sababu Mo ni ana pesa na hivyo utajiri wake ni mkubwa, bila shaka waliomteka wanataka pesa. Wewe na mimi hatufahamu nini chanzo cha kutekwa, lakini kwa taarifa ambazo tumezipata asubuhi ni kwamba Mo amepatikana akiwa mzima. Hivyo shaka ondoa, na taarifa zote utaletewa hapo hapo ulipo, ni kwa nini Mo alitekwa, ni wakina nani na sababu zipi, na kwa nini wamemwachia. Wamemwachia kwa sababu ya kukamatwa au ya kupata kile ambacho walikuwa wanakitaka kutoka kwa Mo. Mimi na wewe tutazidi kukifahamu kupitia hapa hapa Bingo Online TZ. Mimi jina langu ni King B, King Mimi, King Vocal, King of the best representative Bongo Tanzania. Na kumbusha kusubscribe ili uendelee kupata taarifa zetu nyingi zaidi. Na kuacha hivyo tu next time tuko na mengi sana kwa ajili yako. Let me say bye.
This is on the way from Zimbabwe. Msanii ambaye anafanya vizuri kutoka Zimbabwe, lakini ni Mtanzania, anatokea pande za Kigoma. Ameachia ngoma yake ambayo inafanya vizuri, inafahamika kama Chochote. Inasikika Zimbabwe, lakini pia inasikika Tanzania. Exclusive kutoka Bingo Online TZ utapata kuisikia ngoma ya kwake MB Shobi, lakini kuisikia yote unaenda YouTube unaandika MB Shobi, unakutana na nyimbo kali ambayo inafahamika kwa jina la Chochote. Anafanya vizuri Zimbabwe, anafanya vizuri Tanzania. Na ili kumpata WhatsApp mcheki kwa nambari ya simu jumlisha 1 289 214 3664. MB Shobi.